Huu ndo muda wetu tunatoka kazini kama nilivyowaambieni. Hapa ndo tumeshapanda gari tunaenda tunarudi nyumbani. Tumerudi na mchoko, na licha tuchoke kiasi gani, haya ni moja kati ya maisha yetu hapa Marekani na hatuwezi tukayakataa, kwa sababu usipofanya kazi Marekani ni vigumu sana mtu kuweza kuishi.
Yaani anakuwaga
Sio kama huko tulikotoka. Unajua huko kwingine tulikotoka, sasa huko kwenye makambi, aidha hata huko kwenye nchi zetu, unaweza ukawa huna kazi lakini unakuwa na uhakika wa sehemu ya kulala.
ya Barega pale
Hauna kazi lakini unajua unaweza ukaenda kuchimba viazi sehemu ambapo labda umepanda, lakini sio huku Marekani.
kuwa na bei yenu ya familia
Marekani kupo tofauti sana sana tena sana.
ya
Kwa hivyo nimeweza kutengeneza video hii mahususi kwa ajili ya kuweza kukuonesheni ninyi ndugu zetu ambao mmebaki Afrika.
kwa ile ukoo wenu ile ilikuwa ni yenu yenu binafsi.
Like kama OIM ingekuwa inatupatia nafasi ya kujifunza kwanza maisha, aidha ya kufunzwa maisha na hali ya kazi zinazofanyika Marekani, ninaamini baadhi ya watu wangekataa kuja Marekani.
Mfano weye dada oh, bana na vingine na vingine na vingine, sio na ile na ule ukoo wenu
Pia kuna wengine wangekuja, lakini wangekuja wanajua kwamba oh, kumbe ndo hivi ambavyo watu wanaishigi Marekani, basi labda ungekuwa na mabadiliko kidogo.
nakuwa kwa ile ya Barega
Lakini hii video itakuwa video mojawapo itakayoweza aidha ambayo imesababisha uweze kujifunza vizuri na kuweza kuona kazi za Marekani.
sio aseme hapa ni Barega hivi hapana, yaani kiujumla ya Barega
Kama ndugu yako mara kwa mara anakuambiaga kwamba Marekani kazi ni ngumu, kazi ni ngumu, ugumu wake ni upi?
wewe kwaga
Je, ni uchoyo wake wa kutokupenda kukupatia pesa au vipi? Pia Marekani sio kila mtu anayefanya kazi ngumu. Ehe, wapo wengine wanafanya kazi tu za kusaini saini, za kupanga tu maboksi, wengine ndio hivyo, lakini wapo wengine wanafanya kazi ngumu, wanashinda wananyanyua, wanashinda wanatengeneza kuku siku mzima, aidha siku nzima, masaa 10, masaa 12, wapo kwenye makampuni ya baridi, wengine tupo kwenye kampuni za joto.
sasa wewe unakuwaga mwile ya Barega baba biko na
Kwa mfano kampuni ambayo mimi naifanyizia kazi, kampuni ya kutengeneza vyuma, tena vyuma vya magari, na joto ya hali ya juu sana, na hali ya juu sana ya joto joto sana, unaona mna uchafu, vumbi sana, kwa sababu vyuma vinaanza kwenye udongo, udongo vinakuja kuchanganywa vingine, alafu hadi inakuja kutokezea chuma.
sasa saa hiyo unaona sasa hiyo ya inakuwaga ya familia ababegagi wengine ni kwa hiyo ukoo wenu
Ina maana kwamba kuna mengi sana ambayo yanafanyika. So ndugu yako aliyoko huku Marekani akikwambia kwamba kazi za huku Marekani ni ngumu, muelewe.
fulani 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 basi, lakini sasa ile unasikia Barega saa hii
Huenda unaweza ukaja kumlaumu, kumbe ana haki. Kwa hivyo muelewe, na anapoweza kukutumia hata ikuwe dala 2, jua kwamba hiyo dala 2 amekutumia nayo amewanyima walio wengi.
mnakuwa mko na mkubwa yenu kutoka huko unafika sehemu nyingine, sio aseme ile ile ndio tena unaitafuta pale au nini.
Acha nikumalizie na hili.
Hapana, mfumo ule ule, hapana.
Marekani ili uweze kuongezwa mshahara, ukiwa unafanya kazi Marekani, kuongezwa mshahara, mtu anaongezwa mshahara ukikaa kwenye kazi yako ndani ya miezi 6 au miezi 3, unaongezwa dala 1. Ndani ya miezi 6 unaongezwa dala 1 kwa saa.
Ile inakuwa kama taarifa
Sasa kuongezwa dala 1 kwa saa ni aje? Ni sawasawa na mtu kuongezwa ndani ya miezi 6 uongezwe 2600 za Tanzania.
sio aseme kila mtu
Hizo wewe ambazo unaziona kama vile ni ndogo, lakini ndio pesa ambazo mtu anaongezwa kwenye mshahara wake akisheneza miezi 6 kwenye kazi bila kosa yoyote.
wengine wanakuwa jitahidi kujua watu wengi anakuwa
Hapo ndo utakapoweza kujifikiria sana kuhusiana na maisha haya ya Marekani ambayo waga unasikia sana kuhusu Marekani.
ya hapo ndio wanakuwa basi fulani
Na baada ya wewe kuona video hii, najua ukipata nafasi ya kuja Marekani, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo utakuwa tayari umeshajua kupitia video zangu, utakuwa umeshajua, oh, kumbe Marekani nilionaga kwa Nicholas watu wanafanya hivi, watu wanafanya hivi, watu wanafanya hivi.
lakini wengine watu ile sana namaliza harakati tu yenyewe ilimpeleka basi, kesho inaisha ya mambo
Kwa hivyo na mimi nikishaenda Marekani ili niweze kuyamudu maisha ya Marekani, natakiwa nikuwe nafanya hivi, nikuwe nafanya hivi, nikuwe nafanya hivi. Na kuhakikishia ya kwamba asiyekuwa na kazi Marekani anazidiwa na mtu ambaye asiyekuwa na kazi kambini. Usiyekuwa na kazi hapo kambini una maisha mazuri kuliko mtu asiyekuwa na kazi Marekani.
magrupe magrupe inasaidianaga endapo kama habana mzigo mkubwa sana kivile,
Hili ni jambo ambalo nakuhakikishia. Nakuhakikishia hili jambo, kama huna kazi kambini, wewe una maisha mazuri kuliko mtu ambaye hana kazi Marekani.
na inaendana na mababa bwana yako
Kimoja siku utakubali hichi ninachokuambia. Tunapenda sasa kuwaonesheni namna gani watu tunavyoendaga kazini huku kwetu Marekani bana. Hizi nchi ambazo tumekuja, walio wengi tulivyoshindikizwa kutoka Afrika kuja Marekani, waliokuwa wanatushindikiza walikuwa wanatuambia kwamba afadhali ninyi mnaenda kufanyaje? Mnaenda kujipumzisha. Sawa. Na sisi kweli tulivyokuwa tunashindikizwa tukasema kwamba Mungu kweli tumeenda huku kupumzika. Sasa na kuwekea video hii hapa ili kweli uweze kuamini, je, Huku watu tumekuja kupumzika, aidha sasa ndo tumekuja kuanza kufanya kazi. Kwa sababu tunaposema kupumzika ni aje? Kupumzika ni hali ya kuto kushughulika, ni hali tena ya kuto kufanya kazi. Wewe upo pale, vya bure ni vingi sana. Sawa? So tunakuanzieni video yetu mwanzo. Hapa tupo Marekani kwenye state ya jimbo ya Kentucky, tunaenda kazini na safari yetu hapa tuko kwenye barabara kuu ambayo barabara hii ndiyo inayoungana na barabara inayoweza kukuingiza kwenye jimbo la Tennessee. Tena barabara hii inaweza ikakupeleka kwenye state mbalimbali. Kifupi tupo kwenye highway, tupo kwenye barabara kuu. Umbali wetu wa kutoka hapa tulipo kufika kazini tunakoelekea utatuchukua kitu cha dakika 13 hivi, dakika 17, natumaini tena dakika 17 tutakuwa tumefika. So nitakuomba uwe nasi mwanzo hadi mwisho ili uone namna gani watu Marekani tunavyoingia kwenye kazi hizi zetu za kila siku. Haya ndo maisha yetu bana. Haya ndo maisha ya Marekani. Atakayekwambia mtu anayefanya kazi za company Marekani huyo ni hivi, hizi company ambazo tunakuja kuzifanyia kazi ni company ambazo zilianza muda mrefu sana kuzidi hata mababu zetu miaka. Company na miaka 90, company ina miaka 150, ina miaka 120. So ungana nasi mwanzo hadi tamati sasa. Yep. Hapa tumeingia kwenye barabara nyingine, tumetoka kwenye ile highway tumekuja kwenye barabara nyingine hii, ambayo barabara hii ndiyo barabara ambayo inaitwaga Nashville Road. Hapa tupo kwenye barabara ya Nashville Road. Na hizo zote unazoziona huku pembeni, hizo pia ni company, hizo pia ni kampuni, na watu wanapigwa fimbo humo ndani. Kupigwa fimbo ni aje? Sina tukisema kupigwa fimbo si kana kwamba eti wanapigwa viboko kwenye makalio za kwenye mikono. Kupigwa fimbo ndo hizo kazi ambazo wanazozifanya humo ndani. Tunaita huku kwetu ni fimbo. Mtu anaingiaga kazini akiwa anacheka, alafu akitoka kazini anatokaga yote akiwa amenuna. Unanuna kwa nini? Mchoko wa kazi. Taa zimeturuhusu, tunaendelea na safari yetu. Yeah. Ila maisha haya ya kampani ambayo tunakuja kuyazungumzia leo hii ni moja kati ya maisha ambayo haraka haraka unaweza ukahisi kama vile yani ni mtu wa hali ya chini ndo anaweza akatumika hayo, lakini haya ndo maisha ambayo yamewasababisha walio wengi tena ambao wapo huku Marekani wanafanya vitu vya maendeleo huko Afrika. Ni hizi hizi kazi za kampani, ndugu yangu, sawa. Pia tena hizi hizi kazi za kampani ndizo kazi zinazosababisha vitu vigumu vinakuja kuwa vyepesi. Hizi hizi kazi za kampani, unapokuwa unafanya kazi za kampani Marekani, unakuwa unaaminika kwamba wewe ni mtu mojawapo ambaye unaingizia serikali pesa, licha unapata pesa pia unaingizia serikali pesa. Kwa hivyo sio kazi za kudharaulika hizi bana. Ya, ungana nasi tu, safari yetu sio ndefu kivile. Ya, kwa wale watu ambao waga wanatuma mizigo na FedEx, napendelea kuona FedEx. Wale watu ambao mpo Tanzania, ofisi ya FedEx hiyo hapo, ofisi ya FedEx hiyo hapo, FedEx hiyo hapo, na gari zao hizo hapo. Ya, gari zao za FedEx hizo, sio eti labda hapa tunakwambia nini, hapana. Na mtu ambaye tupo naye kwenye gari hapa sasa, dereva ambaye ameshika mpini ni rafiki yangu ambaye tulikuja naye siku moja Marekani, ile zile lugha za kuambiwa kwamba afadhali ninyi mmeenda kupumzika bwana, na yeye pia aliambiwa hizo lugha. Tukaja naye basi moja kutoka Nyarugusu tukafika Kasulu, tukachukua siku ngapi? Siku ngapi bwana? Wiki moja ya ndo huyu hapa. Huyu hapa ndo rafiki yangu ambaye tulianzaga naye safari, tulitokaga Nyarugusu, ilikuwa tariki 7 mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Sisi safari yetu ndo ilikuwa safari ya mwisho iliyofunga mwaka wa 2022 kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Ya. Na siku hiyo tulitokaga watu wengi kabisa Nyarugusu, tulikuja zaidi ya watu 200, 230 hizo 240 hivi. Ya. Kwa hiyo tukasema ya kwamba huku ambako tunakokwenda, aidha huku ambako tunakokuja kupelekwa, basi tunaenda kufanyeje? Tunaenda kupumzika kama vile watu wanavyosema ya kwamba Marekani watu wanakuja kupumzika.
Basi tuone kama kweli ndo kupumzika hivi au bado. Ungana nasi bana. Haya ni mashamba ya mahindi, mahindi ambayo waga tunayala hapa Marekani. Ukipenda mahindi ya kuchoma nini, so tunayapata, lakini huku bana, maisha huku Marekani upande wa kilimo hatuwezi tukasema kama kile kilimo tulichokizoea kule. Walimu wetu kule Afrika walikuwa wanatuambia kwamba oh, ukipanda mahindi alafu ukawa na banisha banisha mahindi waga yaoti vizuri. Sasa huku mahindi waga yanabanishwa kishenzi. Hadi nakumbuka leo kumuulizaga mwalimu wangu fulani ambaye alikuwa, mimi nilikuwa nasomea fani ya kilimo. Sasa kufika huku Marekani nilivyoona namna gani upandaji wao wa mahindi ulivyo, nikamuuliza mwalimu, mwalimu, wewe ulituambiaga kwamba kwenye somo ya upandaji, zaidi sana upandaji wa mahindi, uwaga wabanishi sana mahindi wakati wa kupanda, licha hayatakuwa na uwepesi mzuri sana wa kuweza kupata vile, yani mmea hutoota vizuri. Sasa mbona huku wako hivi? Mwalimu wangu akaniambia ya Mungu mengi. Bwana, mimi naitwa Nicholas bwana. Mimi naitwa Nicholas ndo ambaye nakuletea video hii ambayo nimeona nikuoneshe uhalisia wetu wa haya maisha tunayoyaishi huku. Kazi kazi, mara company zipo hivi, mara company zipo hivi. Hivi unajua namna gani company watu wanavyokaa huku kwenye makampani? Tusisemi mengi sana. Kampuni ambayo mimi naenda kukuonesha ninaifanyizia kazi mimi. Mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya Wajerumani. Kampuni hii ambayo mimi nafanya nayo kazi ni kampuni ambayo inajishughulisha na kutengeneza breki za gari. Tunatengeneza breki za gari aina mbalimbali, tunatengeneza breki za Toyota, Ford, Nissan, kuna Dodge, kuna aina mbalimbali za gari. Kampuni hii ni kampuni ya Wajerumani ambayo tunafanya nayo kazi bana. So hapa tumeingia kwenye barabara hivi tayari tumeshakuwepo kwenye barabara inayotuingiza sasa moja kwa moja hadi kule tunakokwenda. Ndio hii barabara tulionayo hapa. Yani usichoke tu, usichoke kutufuatilia hapa, tunakuonesha ukweli wa maisha ya huku bana. Ndo unatakiwa sasa, ukishaona kazi za huku Marekani zilivyo, kama utakuwa na muda wa kumwomba ndugu yako msamaha kwa yale mabaya unayomwambiaga, basi utamuomba. Kama basi ndugu yako anakuambiaga kwamba eti huku hakuna kazi kubwa, lakini kile utakachokiona wewe ndo utakachokipeleka, aidha ndo utakachokishuhudia wewe mwenyewe kwamba oh, kumbe Marekani kazi ndo zilivyo hivyo. Lakini sipendi kumaanisha kwamba kila kazi ipo hivi kama itakavyokuwa hii ya kwangu. Hapana, yeah, sitaki kumaanisha hivyo. Na pia Marekani mara nyingi sana ukisikia mtu anafanya kazi yenye mshahara mkubwa, hujua kwamba na yeye anapigwa kichapo kikubwa. Mimi kazi ambayo mimi naifanya napata kwa pesa za Kitanzania, dala utachukua dala 23 na senti 37 ya ukichukua dala 23 na senti, yani kama vile kwa saa tunapata kama vile 57,000 hivi za Kitanzania, hizo 60,000 za Kitanzania. Ya, ni kama vile utapata 63,000 kwa saa. Lakini je, hizo 63,000 kwa saa moja unafanya kazi masaa 12, aidha masaa 10, aidha masaa 14. Pesa nyingi sana, lakini ukitoka kazini unatoka ukiwa kwenye hali gani? Na kukumbusha mahindi ndo haya bwana. Huo ndo ulimaji wa mahindi. Unaona alivyo banana haya? Yana banana sio tio njia mahindi yetu kule sisi ya kwamba weka kanjia kamlimaji apite. Huku hakuna kamlimaji apite huku. Hayo hapa. Mahindi hayo. Marekani yote ni magorofa. Hadi tutakapofika kazini hautaona gorofa huku. Huku hauoni gorofa. Yeah.
Hapa hakuna masuala ya kuona gorofa. Hapa ndo tunaingia sasa kazini kwetu. Nembo kubwa ya kazini, aiza nembo kubwa ya kazi yangu ndo hiyo hapo ya blue. Jina lake linaitwa Freeze Winter. Hapa ndo tunaingia kwenye kazi yangu ninayoifanyaga ya kazi hii bana. Wakongomani ni wachache sana, tupo mimi na ndugu yangu, unaona, ndo Wakongo we ambao wanapatikana hapo, lakini Wakongomani wengi unawapata kwenye makampuni mengine huko, lakini sisi hii ndo ya kwetu hii. Hapa ndo tunaingia kwenye kampuni yetu. Hizo zote unazoziona kule, hizo zote ni kampuni, zote zile ni kampuni. Mbo, ila jirani yetu hapa, kampuni jirani hapa ni kampuni inayohusika kutengeneza sigara. Hapa hapo kuna kampuni inayohusika kutengeneza sigara za aina mbalimbali. Hiyo hapo unaiona inayokuja hapo. So sisi kampuni yetu sisi ndo hii ambayo inakuja hapo. Kuna bendera tatu pale ambazo utakazoziona. Bendera hizo, kuna bendera ya Marekani, ya Ujerumani na ya jimbo la Kentucky. Marekani licha Marekani ni tuseme licha state zote zipo kwenye huu umoja wa majimbo, lakini Marekani bana, kila state inakuaga inajiongoza kivyake. Hapa ndo tumefika. Natumaini haya yote magari unayoyaona hapa, haya yote magari ambayo unayoyaona hapo kwa nje, acha tukuonesha nayo vizuri. Haya yote magari unayoyaona hapo kwa nje ni magari ya watu ambao wapo kazini. Ehe, baadhi wameshaondoka, muda wao wameshaondoka, na haya ni magari ya watu ambao wamekuja kazini mapema. So na sisi pia tunaenda kuingia ndani ya kampuni, na labda ulikuwa hujaniona mimi naongea, basi nitakupatia muda wa kuniona na wewe pia uweze kujua anayeongea hapa ni nani. Hii ndo kampuni yetu bana. Hii ni kampuni ya Wajerumani inaitwa Freeze Winter. Ni kampuni inayohusika na utengenezaji wa breki za magari. Yaani hapa ndipo panapoanzishwa breki za gari, bado ikingaliki udongo. Tunaanza yani bado udongo hadi mwisho wa siku inakuja kufika chuma kwa chuma. Tunafanyizia vitu vyote hapa. Ina maana kwamba hapa tunaunda bado mwanzo hadi mwisho. Hapa mtu anakuja tu kununua yani. Okay. Hapo mtu anaanza kuvaa nguo special kwa ajili ya kazi. Naona mwamba hapa anachovaa, anavaa viatu vya kazi. Kwenye kampuni yetu sisi, kiatu ambacho kinaruhusiwa kuingia kwenye kampuni yetu ni kiatu ambacho kina chuma huko mbele. Hebu shikilia kwanza hicho kiatu chako kwa mbele kule mwamba. Yaani kiatu ambacho kina chuma huko mbele ndio kiatu ambacho unachoruhusiwa kuingia nacho kwenye kampuni yetu. Ina maana kwamba huko ni kazi juu ya kazi, ni vyuma juu ya vyuma vingine. Au sio bana? Hivyo ndio vitu ambavyo vinavyoruhusiwa kuingia navyo kwenye kazi yetu. So huu ni muda ambao yeye kashaanza kuvaa na mimi inabidi niweze kuvaa nguo za kazi ili tukuoneshe namna gani tunavyopambana. Tukuoneshe namna gani tunavyopambana bana. So na mimi ndo huyu niliyekuwa naongea hapa. Ninaongea ndo mimi huyu hapa, naitwa Nicholas. Nicholas ndo mimi na nakuja kazini kwa ajili ya kuja kupata kipato kitakachonisababisha niweze kuishi vizuri hapa nchini Marekani. Marekani bila kazi hauwezi ukaishi. So inabidi niweze nifanye kazi, niweze kusaidia wazazi waliobakia Afrika, ndugu zangu, watoto wangu, mke wangu, wazee wake zangu, na mimi pia niweze kujikimu kimaisha. Na nitakuonyesha nguo zangu za kazi ambazo nimekuja nazo. Ndio utajua kwamba Marekani tumekuja kupumzika au vipi. Hichi hapa ni chakula changu, hichi ndo chakula hichi. Hichi ndo chakula changu ambacho nitakula kwa muda wangu nikiwa kwenye mapumziko, na hii ni nguo yangu ya kazi. Mimi inabidi nivae nguo yangu ya kazi, inabidi nivue hii. Nitavua hii ili nivae nguo yangu ya kazi. Ya. Mimi inabidi nivae nguo yangu ya kazi. Sikusikia aibu wewe unanitizama na kuonesha namna gani huko watu tunavyoishi. Huu ndio uhalisia wetu wa maisha. Nafanya kazi ya vyuma. Naona namna gani tayari nimekwisha fanana. So kinachobaki hapa ni mimi sasa niweze kuingia. Kinachobaki hapa Kinachobaki hapa sasa ni mimi niweze kuingia humo kazini. Kinachobaki hapo ni mimi niweze kuingia kazini ili uweze kuona sasa namna gani watu humo ndani tunavyoenda kuchakarika. Ndani watu tunaenda kuchakarika, nisikudanganye. Huku asikwambie mtu kwamba tumekuja kuuza sura Marekani. Ukipenda kuuza sura Marekani basi. Lakini na mara kwa mara unapotuonaga tukiwa tunatakata ni ule muda tukiwa tayari tupo kwenye mapumziko, aweza sio siku za kazi, lakini tukiwa kazini kuna kazi ambazo watu wanachafuka zaidi yangu. Kuna kazi zingine watu anavyoenda kazini ndivyo atakavyorudi. Kuna kazi zingine watu wanatoka kuzidi hata mtu mwenye ako shamba ya migunga huko kwenye Nyarugusu kwenye tulitoka huko. Kwa hivyo ungana na mimi mwanzo hadi mwisho, nitakuonesha namna gani huku tunavyoishi. Mimi naingia kazini, ungana nami mwanzo hadi mwisho bwana. Tuone kinachoendelea huku kazini ni kitu gani. Yeah. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Ukiingia kwenye kazi hapa kazini kwetu, ukiingia kazini kwetu, kitu mojawapo cha kwanza utakachoruhusiwa kufanya, utachukua kitambulisho chako cha kazi, ndicho kinachokuruhusu wewe kufanyeje, wewe kuingia ndani. Bila kitambulisho chako cha kazi mlango haufunguki. Licha hili geti unaliona kama vile la vyuma vyuma hili, unatakiwa uweze kutumia hicho kitu. Kwa hivyo hapo hivi mlango ndo umefunguka, sawa? Ya, hapo hivyo mlango ndo umefunguka, naingia kazini. Hapo mlango ndo umefunguka, naingia kazini kwangu. So hii ndo kampuni ambayo mimi nafanya nayo kazi. Unaona? Hii hapa ndo kampuni ninayofanya nayo kazi. Hiyo hapo. So hii hapa ni sehemu special, hii hapa waga ni sehemu special kwa ajili ya endapo ukiwa unatembeza forklift. Forklift ni vifaa fulani ambavyo vipo special kwa ajili ya kunyanyua mizigo. Sasa hapo ni sehemu ya kuja, ni kama vile sheli yani. Hiyo ni kama vile sheli ya kampuni. Yeah. Hiyo ni sheli ya kampuni. Yeah. Hapa tunaenda kuingia kazini. Hii ni sehemu ukiwa kwenye mapumziko unaweza ukapumzikia hapo, unaweza ukakaa kwanza hapo kwa ajili ya mapumziko. Yeah. Natumaini nguo ambayo nimezivaa za kazi ndio mwingine huyo ya kwake ile pale. So mimi hapa naufungua mlango nione ndani panasemaje. Nione ndani panasemaje. Ukiingia si kazini kwetu hapo utakuta kuna kifaa ambacho kipo special kwa ajili ya kuweza hii ndo sehemu ya kuclock in na kuclock out. Ya hapa wanakuambia muda wa watu kufanya kazi, unafanya kazi masaa mangapi? Unaona hapo ni masaa 10, masaa 10, masaa 10, masaa 10, masaa 10, masaa 10. Na maana kwamba hapo ametupangia ni masaa 10 ya kazi. Ila ikifikapo Ijumaa tarehe 25 ya mwezi wa saba, tarehe 25 ya mwezi wa saba tutafanya kazi ni masaa 8. Ya, na hii hapa ni siku za watu kupata hela, siku ambazo pesa waga zinaingia kwenye account, na ile pale ni aina ya ulipaji wao wa mshahara, so ipo vile. Baada ya kufika humu, naenda kwenye choo zetu. Ukiwa na chochote cha kubadilisha, inabidi uingie chooni huku. Unaweza ukaingia chooni ukafanya masuala yako ya kubadilisha nguo, kama hutopenda kubadilisha kama nilivyobadilisha mimi pale. So unaweza ukafanya vyote hivyo. Mimi ndo Nick na nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha. Mimi tayari hivi nipo kazini kwangu. Hapa ndo kazini ambapo mimi waga nafanya kazi. Hivi nipo kazini, unaweza ukachafuka ukaja kuosha mikono yako hapa kazini nini, yana mambo mengine yataendelea. Chooni huko waga hapaoneshwi, hawezi ukaonesha chooni kwa sababu ndo sehemu ya starehe. Hizi ni nini sasa kazini? Hizi hapa ni loka. Hizi hapa ni sehemu special kwa ajili ya kuweza kuhifadhia vitu. Nguo zako za kazi ni hapa. Unahifadhia nguo zako za kazi, hizo vitu mbalimbali ambavyo unapendelea uanze kuviacha kazini, basi unaweza ukavihifadhia hapa. Kwa mfano mimi ya kwangu ni namba 50, ya kwangu mimi ni namba 54. Hii hapa. Nimeacha nini? Sijaacha chochote, bali nimeacha kiatu. Nimeacha kiatu tu. Mimi sijaacha chochote ndani kwa sababu mimi Wakongomani waga hatupendelei sana masuala ya kuachaacha. Na endapo umechafua nguo zako za kazi, hii ni sehemu special kwa ajili ya kuja kuweka nguo zote zilizochafuka, nguo za kazi zilizochafuliwa, basi unakuja kuweka hapa hapa. Kampuni watakusaidia kwa ajili ya ufuaji. Wameajiri watu special kwa ajili ya kuja kuchukua hizi nguo zilizochafuka na wanaenda kuzifua. Utajuaje kama ni nguo yako? Hii ni nguo yako, aidha ni nguo ya mtu mwingine. Kila nguo kazini kwetu uwaga ina jina lake, yani jina lako ni lazima liwe kwenye nguo yako. Na zikishafuliwa hizo nguo uwaga zinakuja kuwekwa huko. Hizo hapo ndo nguo tayari ambazo zimeshafuliwa, na hapo ndipo wanapokujaga kuweka nguo ambazo zimeshakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kuvaliwa. Tunaenda sehemu ya mapumziko ya ndani. Humo ambapo nimeingia, hii sehemu ambapo nimeingia, hii ni sehemu ambayo ipo special kwa ajili ya mapumziko kwa wafanyakazi. Yaani wafanyakazi ukitoka kwenye mapumziko, kwanza ukienda kwenye mapumziko basi unakuja kupumzikia humu. Humu ndimo wanapokuja kupumzikia. Pia humu humu kwenye chumba hichi cha mapumziko kuna sehemu ya mtu kuweza kujinunulia vinywaji, vyakula na unalipa pale. Hakuna atakayekutizama kwamba eti wewe hujalipa, hizo hutalipa kwa mtu fulani. Kuna mashine special pale kwa ajili ya wewe kulipa, unalipa tu pale nini sawa. Ukitoka bila kulipa hakuna atakayekusumbua, lakini kamera ipo pale, basi itaweza kukushika. Kamera ni lazima utashikwa kule kwa mlinzi, utaonesha kwamba kuna mtu ambaye ametoka na bila kulipia. Nimekuonesha kule ni sehemu ya kuhifadhia vitu mbalimbali. Sasa hii hapa ni sehemu ya kuhifadhia vyakula. Mimi kwa sababu nilikuja na vyakula vyangu, mimi navihifadhi hapa. Wakongomani hakuna kitu kingine nilichokiweka humo tofauti na ugali na dagaa. Ugali na dagaa ndo nimeziweka humo, mimi nafunga loki yangu, hakuna shida. Marekani sasa hivi tupo kwenye msimu wa joto. Kama tupo kwenye msimu wa joto, na mimi nilikwambia kampuni yetu tunahusika kwa ajili ya kutengeneza vyuma. Sasa unapotengeneza vyuma, ina maana kwamba vyuma vinatengenezwa na moto wa hali ya juu, vinatengenezwa na moto wa hali ya juu. Sasa unakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuteka maji ya baridi ambayo tayari yameshakuwa na barafu. Hii hapa ni barafu. Hizi hapa ni ice. Kwa sababu ya joto kuwa kali, inabidi uje kuweka haya hapa mabarafu, unayaweka mdomoni. Unayaweka mdomoni, hizo unayaweka kwenye chombo chako cha maji, unaanza kunywa ukiwa kazini. Natumaini umeshaanza kuona kuna baadhi ya vitu huku waga kuna robot, kule waga kuna robot kule bana, kule sitakupeleka kule, kule kuna robot. Lakini tofauti na kule, hapa hii hapa ni sehemu nyingine, yani huku ndio sehemu ambapo watu wanapofanyizia kazi. Huyu unayemuona huku ni mtu mwingine ambaye huyu leo ndo ambaye anasimamia zamu ya kubeba hivi vyuma hapa. Ya, huyu hapa ni mtu wangu mwingine ambaye tutafanya naye kazi. So huyu hapa anakuja kubeba hivi vyuma. Anabeba hivi vyuma hivi. Yes, huyu anabeba hivyo vyuma. Hivyo yeye anaenda kuvitupa hivi vyuma. Anaenda kutupa hivyo vyuma. Sio eti labda kutupa eti labda visifanyike kazi, hapana. Ina maana kwamba kwenye uchunguzi wa mwisho hivyo vyuma vimeenda kuonekana kule ni kama vile vina kasoro kidogo, kwa hivyo inabidi virudishwe ili tena wavianzie upya. Ina maana kwamba anaenda kuvipeleka kwenye sehemu ya moto. Na hivi ni vyuma vingine vingine ambavyo tayari vimeshakuwepo. Kama unasikiaga matrake nini, trake, yani trake ni kama vile hizi gari za kubebea sana mizigo, unaona. Hizi hapa ndo breki za hizo gari nzito nzito, zile gari kubwa kubwa, hizi hapa ndo breki zake hizi. Hizi hapa ndo breki zake. Unaona, na hizi zingine gari za kawaida kawaida breki zake ni hizi. Vyuma ni vizito kweli kweli, kuna muda vinakujaga vya moto sana tena sana. Natumaini umeshaanza kusikia makelele mengi sana huko kwenye kampuni. Hivyo ni tayari vimeshamalizika kwenye hii hatua ya hapa, lakini hatua ya mwisho vyuma waga vinapelekwa kwenye chumba kingine ili viende kutakata kama vile venye vimenyanyuliwa hapa kwenda kurudishwa, weza kwenda kutupwa. Ya, unaona bana. So Nitakuonesha sehemu mbalimbali ambazo waga tunazifanyizia kazi. Wacha nipande huku juu. Kuna sehemu huku juu natakiwa nipande nikuoneshe namna gani vyuma vinavyokujaga. Vinakujaga bado ni udongo, udongo, udongo. Udongo kabisa. Kwanza kuna hivi hapa waga ni vizito sana hivi. Subiri nikuoneshe huku juu vyuma, napanda juu. Hii hapa ndo kampuni ambayo mimi nafanyiziaga kazi bana. Huku napanda juu. Nilikokuwepo ndo kule chini. Kule ndo nilipokuwepo kule chini kule. Sasa mimi tayari nimeshapanda huku juu. Hivi hapa ni vyuma vingine vya aina tofauti tofauti tofauti. Hapa ni D4. Sasa vyuma vinakujaga huko. Vyuma vinakujaga kule pale. Vikija huku vinakuja bado ni vya moto sana, alafu vichafu na udongo mwingi sana. Vinakuja hivyo vyuma inabidi vije, ule udongo unaenda upande wa kule, vyuma mnavikokota upande wa huku. Mtakavyovikokota upande wa huko, udongo unaenda huku, vyuma vinakuja huku. Vyuma vinakuja kushukia humu. Vyuma vinakuja kushukia humu hivi. Unaona? Yaani vinakujaga udongo kabisa, vyuma vinakujaga udongo mfano kama huu hapo, vinakujaga udongo hivyo. Kama hivi vyenye viko hapo. Yaani hapo bado hapajakuwa chuma hivyo, bado hakija, yani bado hakijasafishwa, hawajakinoa. Wakishakinoa chuma waga kinabadilika, waga kipo tena hivyo. Kama nilivyokuambia tupo kwenye msimu wa joto. Hii hapa yote ni feni, hii hapa ni feni kubwa kwa ajili ya baridi tu. Inawapatia upepo. Bila hii hapa watu hamwezi mkafanya kazi kwenye msimu wa joto. Joto ni kali sana sasa hivi. Kwa hivyo feni inabidi ziwe nyingi. Feni nyingine hii hapa. Unaona? So wafanyakazi wanapokuwa wanafanya kazi hapa, watu wanapigwa kazi kishenzi. Mtu unatoka umeshachoka huko vibaya sana. Subiri niende kuvaa kofia ya kazi kwa ajili ya kuanza kazi. Kwenye kampuni yetu hauwezi ukaingia kichwa wazi kama hivi tu ingie ingia, hapana.
Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, kazi za Marekani, mtu unaingia kazini ukiwa na tabasamu, alafu muda wako wa kutoka unatoka ukiwa huku umeshanuna, umeshachafuka kishenzi. Nilivyoingia kazini sikuwa hivi bana. Unaona nilivyofanana sasa hivi? Huu ndio muda wangu wa kutoka jobu sasa. Huu ndio muda wangu wa mimi kutoka jobu. Hapa rangi imeshabadilika. Hivi ndio nimetoka kwenye kazi yangu ya kutengeneza vyuma vya magari. Ndio kampuni ninayofanya nayo kazi. Ya mimi waga natengeneza vyuma vya magari, hususan breki za magari, ndio vitu ambavyo ninavyotengeneza. Nitakuonesha na watu mbalimbali ambao wanatoka kazini, uone namna gani walivyo. Ya, kwa hivyo nilikwambia kwamba kwenye kazi hizi za Marekani mtu anatokaga kazini akiwa amenuna, yani ni kama vile umepigwa hivi. Unaona? Lakini wakati wa kuingia, mtu unaingia kazini ukiwa unafurahi, ukiwa unacheka. Sasa hapo ndo utajiuliza kazi za Marekani zipo namna gani. Mimi naitwa Nicholas, nipo hapa kwa ajili ya kukuonesha ukweli wa maisha ya Marekani, kazi tunazozifanya huko nchini Marekani, ugumu wake na uwepesi wake uko wapi. Lakini nakwambia ugumu wa kazi za Marekani, ugumu wake wa kwanza unaanza kwa masaa ya lazima. Masaa ya lazima ina maana kwamba, kwa mfano, kampuni yako ni masaa 10 kwa siku, unatakiwa ufanye masaa 10 kwa siku. Hayo ni ya lazima, hayo ni masaa ya lazima, ina maana kwamba ndio ugumu wa kwanza. Sawa. Ugumu wa pili inategemea ni kazi gani unayoifanya, na ugumu wa tatu ni kazi ya kila siku. Ukisha kuja kuunganisha vyote hivyo, utakuja kuona ni kiasi gani watu wanavyoishi nchini Marekani. Unaona hapo, natumaini hao wameshachoka. Hao wameshachoka na kazi, hao wamechoka, wamepigwa na kazi nzito. Ona walivyo wote, hali tena sio zao. Au venye naona hapo, kazi hizo nzito zimeshawapiga kishenzi, hakuna la kujitetea hapa. Haya ndo maisha ya Marekani. Sasa kama hawa wamechoka kiasi hichi, niambie kakako anachoka kiasi gani? Huyu hapa ni mama ambaye anawaga anashughulika tu na usafi. Huyu ndo mwanamke ambaye anapatikana hapa. Ona mzungu suruali alionayo, ona suruali alionayo. Good. Yeah. Yeah, ona suruali alionayo, suruali imeshakuwa kama vile roshingo vile zile zenye mtu natoka kurangua nazo. Unaona wajanja namna gani wanavyoishi. Unaona, hizi ndo kazi zetu ambazo watu tunazoishi nazo huku. Unaona bana. So yote haya nakuachia faida wewe ndugu yangu ambaye uko Afrika, nakuachia faida ili uweze kuona namna gani watu tunavyoishi huku nchini Marekani. Unaona bana, hawa watu ndio muda wetu wa watu kutoka job. Watu hapa tumeshaanza kutoka job, watu wameshaanza kutoka job. Nilikwambia watu wanaingia wanacheka, watu wanatoka kazini wakiwa wanaumia. Unaona, kila mtu anatokaga kazini na mwendo wake, sio mwendo alioingia nao. Unaona mwendo, mtu anatoka kazini na mwendo mwingine, yote ameshapinda. Yaani mtu ameshapinda, imagine sasa ndio kazi yake ya miaka yote. Ona huyo mwingine, unaona anavyotembea. Yaani mtu ameshapinda yani. Unaona bana. Yes, ndugu wangu, kama nilivyokuambia, huu ndio muda wangu wa mimi kutoka kazini. Niliingia kazini na saa 1 kamili usiku ndo nimeingia kazini, na nimetoka kazini na saa 12 na dakika 30 asubuhi. Ukija kupiga hesabu nimefanya kazi masaa 11, ndio masaa ambayo nimefanya nayo, na ndio masaa ambayo nimefanya kazi leo. So kila siku niwe nafanya hayo masaa, nafanya masaa 11, nafanya masaa 10. Kuna muda mwingine nafanya masaa 12, masaa 13, masaa 14 kwa siku moja. Yote hiyo naifanya kwa sababu najua ni majukumu gani nilionayo, ni mahitaji gani ambayo nimejipangia katika maisha yangu na ninatakiwa niweze kuyafanikisha kama nafanya kazi. Yote haya pia naendelea kukukumbusha kwamba yale maneno yaliyokuwa yanasemwa kwamba tumekuja Marekani kuja kupumzika sio kweli. Afrika ndo tulikuwa tumepumzika, huku ndo tumekuja kupambana. Pia utofauti sasa wa kupambana Afrika na kupambana huku ni upi? Afrika inawezekana ukapambana na ukakosa, lakini Marekani haiwezi ikawezekana, na si jambo Si jambo rahisi kusema kwamba eti unapambana na ukose, hapana. Na maana kwamba unapoenda tu kazini tayari umeenda kupata, lakini sasa kazi unayoifanya huku ndio ngumu kuliko ile kazi ambayo ungeweza kuifanya kule Afrika. Na pia kipato ambacho unaweza ukakipata huku Marekani, kipato unachoweza kukipata huku Marekani, inawezekana ukapata kipato kingi, lakini baada ya makato makato ya mambo ya serikali ukaja kujikuta umebaki na pesa ndogo kuliko zile ambazo ulitarajia wewe kubaki nazo. So ukija kuangalia yote unakuja kuona mtu ambaye anafanya kazi Afrika yupo vizuri sana kuliko yule ambaye anafanya kazi Marekani. Yeah. Hapo mimi na saini natoka zangu nje. Yeah, good. Yeah, natoka zangu nje. Huu ni muda wa sisi sasa kwenda kupanda zetu gari, tunaenda tunarudi nyumbani. Nimekuambia zote ni gari za wafanyakazi. Ndo namna tunavyopakigi magari kazini kwetu. Hizi zote hapa ni gari za wafanyakazi. Zote hizo gari za wafanyakazi. Bado wanapigwa fimbo ndani. Zote zile unazoziona kule juu. Zote zile gari za wafanyakazi. Unaona watu wanakuja kupigwa fimbo. Zote gari za wafanyakazi hizo unazoziona. Hivi tupo kazini kwetu, hapa ndo kazini kwetu. Na sisi sasa ndo tunaenda hivi. Sisi ndo tunaenda. Tulisema ya kwamba tunaingiaga tukiwa na sura nzuri, tunatoka humo tukiwa tumenuna. Mwamba huyo hapa. Mwamba huyo mlimuona alivyoingia kazini. Alikuwa vizuri mwamba huyo. Mnaona anavyotoka, alafu akutumie dala 100 yake, hiyo dala 100 uitumie vibaya. Mwamba huyo akutumie dala 100, alafu hiyo dala 100 wewe uje sasa kumwambia kwamba ile dala 100 ulionitumia nilikunywa pombe, kwa hivyo nitumie dala nyingine. Huyu mama mnaweza mkakorofishana naye. So tunapenda kukuonesha namna gani tu tunavyotakiwa kubadilisha lugha zetu. Tuanze kubadilisha lugha. Huku Marekani watu tunapambana sana kuliko vile tulivyokuwaga tunafikiria. Afrika ndo kuna uwezekano wa mtu kupata pesa ya bure, kwa sababu unaweza ukatumiwa na mtu, unaweza ukapewa, unaweza ukakopwa. Huku Marekani ni vigumu sana mtu kwanza kukukopa hela, ni vigumu. Bila nti vya manini nitaenda kwa fulani anikope, alafu huku Marekani ni vigumu sana. Pesa za Marekani licha watu wanapambana kila siku, lakini ni pesa ambazo za wiki hii zimeshaisha kwa kulipia vitu fulani, za wiki ijayo zimeshaisha kwa kulipia vitu fulani. Sasa yote kwa yote unakuja kujikuta mzunguko wa pesa unakuwa ni mwingi sana na mahitaji yake yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo sisi tunapanda gari tunachomoka. Kwa muda wetu wa kurudi nyumbani ndo tayari umeshawadia kama tulivyokuambia, ndo tayari hapa hivi tunaenda tunarudi nyumbani. Na kurudi kwetu nyumbani ni baada ya kumaliza kazi yetu ambayo tunaifanya kila siku. Moja ya maisha yetu ya Marekani ndo haya hapa ambayo hatuwezi tukayadharau. Ni bora tukachezea vingine vitu vyote, lakini tusiweze kuchezea kazi. Tunapenda sana kazi bana, na ili uweze kuiona Marekani ni nzuri, unatakiwa huo unafanya kazi. Marekani usipokuwa unafanya kazi, ndugu yangu, unazidiwa na mtu ambaye amebakia Nyarugusu, aidha kwenye kambi yoyote ile ambayo tulitoka. Sawa? Kwa hivyo kwa ndugu zangu ambao mpo Afrika, wale ambao mnasemaga kwamba eti Marekani kuna vyakula vya bure, kuna hivi kuna hivi, hapana. Unaona bana. Mimi mwenyewe hivi waga najiuliza nikisema kwa haya maisha tu ya Marekani, mimi waga najiuliza haya maisha ya Marekani nikisema tu nichukue wiki bila kufanya kazi, naweza nikaishije? Unaona, naweza nikaishije nikisema tu nichukue wiki bila kufanya kazi, naweza nikaishije? Unaona bana.